Kumbe ni utando, sikujua unanasa, yani kama ulimbo. Kumbe ni utando, tando umenikamata. Mchana ni kweupe, miba nimeikanyaga. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Utando, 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 umenikamata, umenikamata. Utando, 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 umenikamata.
Naona umekaa standby kama vile unataka kuondoka.
Hapana, nilikuwa na nani nawaza kuna kitu nilikuwa nakifikiria hapo. Ndio maana nilikuwa umeona nikaa kama nataka kuondoka, lakini bana, mimi nachotaka kukwambia, nataka haya mapenzi yangu na wewe yawe ya siri, usimweleze mtu yoyote, hata kama una shoga yako unamwamini kiasi gani. Mambo yangu mimi na wewe usimweleze kabisa, yaani ufunge kwenye roho yako, sawa? Yaani usiropoke hata kumweleza mtu hata kwa kiasi gani, usimwamini mtu.
Ni kweli.
Ukisema umemwamini mtu, mapenzi umeharibu hayo.
Mimi mwenyewe sinajitambua. Sasa kama wewe ni mume wa mtu na mimi si mke wa mtu, sasa nawezaje kutangaza kwa mtu?
Mnakaa nyinyi mashoga mnazungumza, shoga, mimi yule baba unavyomuona yule mwenye kitambi, yule ndo wangu yule. Sasa tena ndo maneno yanaanza.
Hamna bwana.
Mwisho anamfikia mzee. Nakuletea balaa.
Hamna bwana. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Ndio anavyoanzaga hivyo. Kwa hiyo nafikiri umenielewa.
Hilo, yani hilo limepita.
Sawa, basi uwe na usiri. Najua nyinyi vijana wa sasa huwa hamnaga usiri. Natakiwa uwe na usiri. Ukishakuwa na usiri mambo yanaenda vizuri tu. Tutakaa miaka na miaka hamna mtu anayejua. Wow. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Basi uwe ufanye hivyo.
Sawa, ila mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie kitu gani unataka kusema baby? Wow. Sema.
Mimi
Sema usiogope, sema. Haya sema nikusikilize.
nilikuwa na shida na hela
Ndio. Kiasi gani una shida nayo?
kama 100,000 hivi, maana kuna kitu nilikuwa nataka kukifanya, kwa hiyo siwezi kutimiza malengo yangu mpaka nipate hiyo 100,000.
Sasa hilo halina shida, lakini yule mumeo hajalipa sasa, karibuni huu mwezi wa 6 hajalipa kodi. Sasa yule akinipa hela mimi na mimi ndo
Bwana China wewe.
Ambie mwanangu.
Niambie ndugu yangu.
Mzee upotea.
Ndugu yangu, mimi mzee jirani.
Ambie.
Sijakuona ndugu yangu, nimefika tu. Ah, jamani, China wapi?
Sema unafeli ndugu yangu, hewani upatikani. Kila sehemu ninapokucheki sikupati, vijiweni haupo, inakuwaje?
Unajua nikwambie nini China? Nilikuwa niko mkoani mwanangu, nilikuwa na simu niko hewani fresh, full mawasiliano unajua.
Nakubali.
Ile simu ikaanza kuzingua. Umenielewa? Kwa hiyo nikaona ngoja niuze mara moja, alafu nirudi town nifanye mitakasi mingine. Kwa sababu kilichonichanganya mimi, naliweka chaji beti. Maratibu ukiwasha kitu kimezima, nikasema Hii kitu nitaenda kuzika mjini makaburi, nikazikia kule kule.
Hapo ndo unapofeli ndugu yangu.
Sema nini China? Hivi nimeshaingia mjini, nafanya michakato 1 2 3, nachukua simu nyingine sasa hivi tu.
Nakubali. Sema nini? Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo tena ndugu yangu. Jambo gani tena ndugu yangu?
Pale ulipoondoka jirani yangu, kuna jamaa alikuwa anakuja kila siku kumtembelea wife wako. Jamaa mmoja hivi aitwa Jasam, bisho bisho hivi.
Jasam? Yaani alikuwa anakuja kumuona mke wangu, kumsabai, kumsalimia au kwa sababu hata ngoja nikwambie wewe hata Jasam mimi simjui cha kwanza.
Jomba. Bisho fulani hivi, handsome boy, handsome boy hivi, afu aonekana akishua akishua, ana hela hela hivi. Sasa nikikuangalia wewe mzee mwenzangu, nikimwangalia wife alivyokuwa baby face, kiangalia jinsi mchizi anapotupia, pamba hizi unazozipiga mzee mwenzangu, hizi. Kikuangalia, kimwangalia shemeji alivyokuwa baby face. Mzee mwenzangu unaibiwa.
Sasa ndugu yangu China, wewe furu kunikandia, furu kunichodoa, mpaka sielewi sasa. Kwa mimi vipi, wewe sionekani kama mtu hivi au?
We mzee mwenzangu, mimi naye hatuzuliani baba hivi na jinsi jamaa anavyotupia tofauti. Mzee mwenzangu jiongeze.
Kota kuniambia wewe Jasa mwaga naingiaga nyumbani kwangu nikiwa sipo sasa.
Sasa mzee mwenzangu, mgeni wako wewe kwangu anakuja kufanya nini?
Mama na wewe. Yaani na mvua hii.
Yaani na mvua ilivyokuwa basi akili yangu yote ilikuwa huko. Si unajua ninavyopenda mifugo na babako naye anavyopenda mifugo, basi mvua na mifugo tofauti.
Maanisha. Mimi nakwambia na surprise. Hata unielezi.
Haya, niambie hiyo surprise yako maana naona du upo moto.
Umepata mkwe?
Hey, mkwe? Haya, umepata mchumba? Hatari. Haya, niambie ndugu yangu, huyo mkwe wangu mtu wa wapi?
Anakaa Nairobi. Bonge la bwana.
Wewe.
Pande la mtu.
Wewe. Kwa hiyo unataka kutuvukisha boda? Hey, wewe mtoto una makubwa wewe. Hey. Haya niambie, lakini huyo mkwe wangu namjua?
Wewe mama. Yaani mwanamke ukimwangalia. Ana kila kitu amekamilika.
Wewe.
Mrefu huyu. Unajua wale watu mashababi.
Mbavu. Wewe.
Halo.
Bora mlichofanya mwanangu, kwa sababu yani mabinti sasa hivi watakwambia na mchumba na sijui nini, ameingilia huko ametokea huku, mwisho wa siku kimya. Kwa hiyo kama anakuja kujitambulisha, tunampokea kwa mikono yote. Kumbe ndo maana mama ana surprise, mama ana surprise. Mpaka kwa mifugo kanifuata. Basi usijali ndugu yangu, tuko pamoja mwanangu wewe. Tuko pamoja, Usijali.
Na furaha.
Lazima uwe na furaha ndugu yangu kwa usawa huu.
Sio kwa bwana yule. Sawa mama. Mimi niko zangu ndani.
Haya, ngoja mimi niendelee kuangalia hapa kama kuna pumba. Naona pale pumba imepungua, niwaongezee.
Haya baadaye.
Haya. Bora jiondoke zake mimi niache na raha zangu manake.
Sikia nikwambie. Unavuruga vuruga vitu humu ndani. Utazani mtu ambaye hana akili. Nani kakwambia utoe vitu vyangu nilipokuwa nimeviweka?
Mume wangu, mbona hilo swala dogo tu?
Ni mambo ya kukaa chini na kueleweshana. Wewe kila siku unataka vurugu. Eh? Kwani tusiishi kwa amani?
Aha. Ungetaka tuishi kwa amani, usingegeuza nyumba yangu mimi kuifanya uwanja wa kufanyia umalaya na ukahaba unaofanya humu ndani.
Una maana gani? Na kivipi?
Unaniuliza mimi wakati wewe na Jasam mnafanya upumbavu na uchafu humu ndani nisipokuwepo?
Mimi? Nani kakwambia?
Jasam ni nani?
Jasam. Jasam ni rafiki yangu, nimesoma naye shule ya msingi. Tumepoteana muda mrefu kweli. Juzi naenda kwa mjumbe Mama Neema ndio nimekutana naye.
Usinifanye mimi kama mjinga wewe. Usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Malaya wewe.
Malaya mwenyewe. Una wiki tatu hujaja nyumbani, huniachii chochote. Kazi kunitukana tukana kijinga jinga hapa.
Unasemaje?
Wewe umesikiaje?
Unasemaje?
Umesikiaje?
Unaletea wanaume ndani. Unaletea wanaume ndani? Eh? Unaletea wanaume ndani. Nakuvumilia kila siku. Unaletea wanaume ndani. Unaletea wanaume ndani. Shenzi. Shenzi.
Asa muda wote ulikuwepo wapi?
Si nitoka mara moja nienda Kariakoo hapa, kuna jamaa yangu moja ananiambia nimfuate, kuna issue naifuatilia. Si unajua siku hizi maisha magumu hapa mjini.
Asa ndo muda wote huo, yaani mimi nimekaa hapa nimekusubiri.
Acha kulalamika wewe.
Nimekutafuta kuanzia asubuhi.
Kuna nini?
Huyu mtoto wa mume wangu kesho kutwa anamleta mchumba wake kuja kumtambulisha. Sasa kama unavyojua kikwangu wangu naye hayupo, mzee hayupo.
Aha.
Sasa mimi nitawapokea pokeaje hapa? Na ile inabidi upate watu kidogo ambao umri umeendaenda, yani wakusapoti.
Da. Kwa hiyo amekuachia uendelee na hii swala hili. Labda cha kufanya kuhusiana na hili, mimi naweza nikaongea na shangazi yangu, anakaa Mkuranga hapo. Huwa mara nyingi anafanya shughuli zake Mbagala. Kwa hiyo kama naweza nikampanga.
Jitahidi hata wewe wawili watatu.
Ah, okay.
Si unajua ili tuje kupeana support hapa.
Sawa, usijali, ondoa shaka kuhusiana na yeye. Lakini si mambo fresh.
Poa.
Fresh.
Fresh.
Yeah.
Yeah.
No.
Wewe tu.
Wewe
Nitakuua tutauana.
acha mambo yako.
Michael, wahenga wanasema Mungu ni mwema, lakini usicheze na simba.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Imepita miezi 7 sasa, yule jamaa hajarudisha hata senti 5. Mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 3. Wewe unafikiri nini kuhusu jambo hili?
Najua, lakini unaonaje tumpe muda kidogo, labda siku mbili tatu hizi, hata mambo yake yakiwa sawa ataleta.
Muda tuliompa unatosha mzee. Muda tuliompa unatosha. Unafikiri bosi atatuelewa nini kuhusu jambo hili? Eh? Wewe unafikiri mimi kutoka wapi na bosi? Bosi kanitoa mbali, wewe unajua kuhusu hilo?
Najua.
Au Michael, nafikiri unaleta mchezo sana kuhusu jambo hili. Eh?
Sawa, lakini tuvumilie vumilie.
Hakuna uvumilivu wa namna hiyo. Hakuna uvumilivu, huo ni ujinga. Kwa lazima nifanye jambo ili kuhakikisha siku nyingine jambo hili haliwezi kutokea tena. Haliwezi kutokea.
Kwa Mr. Diki unataka kufanya jambo gani?
Nataka kujua nataka nifanye jambo gani?
Lakini Diki, wewe unahisi kwamba hilo jambo unataka kufanya ni sahihi?
Lipo sahihi kabisa ili kuhakikisha uzembe na upuuzi kama huu hauwezi kujitokeza.
Sawa, lakini
Siwezi kuvumilia uzembe. Pesa za watu hizi.
hamna. Tumpe muda kidogo.
Muda tuliompa unatosha. Usifanye masihara na pesa za watu. Sawa mzee?
Sawa, sawa.
Subiri hapo hapo.
Diki. Diki. Basi subiri.
Halo? Ah, Neti. Sukari ya moyo wangu. Freshi za masiku.
Da, sisi tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri tu. Ndio tayari nimeshafanikiwa. Mimi si nikwambia kwamba uniamini? Tatizo ni kwamba unazinguaga wewe. Kila siku nakwambia kwamba wewe ndo mwanamke wa kwanza niteka moyo wangu. Yeah. Upo nyumbani?
Kumbe ni utando, sikujua unanasa, yani kama ulimbo. Kumbe ni utando, tando umenikamata. Mchana ni kweupe, miba nimeikanyaga. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Utando, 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 umenikamata, umenikamata. Utando, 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 umenikamata.